Lumen TV, mwangaza maishani mwako.
Usalama katika eneo la kazi ni muhimu, na ndio maana serikali imeamua kuandaa mwongozo wa kuwafanya Watanzania sasa waanze kuvaa maski kwa ajili ya kujikinga na ugonjwa hatari wa corona. Jina langu ni Elijah Kitomari na siku ya leo nipo maeneo ya Madira, na hapa ni sehemu ambapo mazao huwa yanalimwa kwa wingi. Lakini wakulima wamekuwa na kilio baada ya ugonjwa wa corona kusababisha maafa kwao pia, kwa sababu masokoni wanunuzi wameonekana ni wachache. Lakini vipi kwa hao ambao wao ndio watengenezaji wa vyakula hivi ambavyo vinaonekana huko masokoni? Ungana nami. Mama, shikamoo.
Marahaba mzee, umeshindaje?
Salama kabisa. Habari ya kazi?
Salama kabisa, habari za uzima?
Tunamshukuru Mungu.
Amina.
Pole kwanza na majanga ambayo yanakupata kwa sasa hivi kwenye kilimo.
Asante baba, pole na wewe.
Asante sana. Wakati huu ambao tupo kwenye mapambano makali dhidi ya virusi vya corona. Na unajua sasa Watanzania tayari tumepoteza watu watatu na tukiwa tuna kesi 32 ambazo ni wagonjwa wa ugonjwa huu hatari wa corona.
Kusema kweli hili janga ni janga ambalo linapaswa kila mtu apige magoti amuombe Mungu kwa sababu limetuathiri kwa namna nyingi mbalimbali. Kwa mfano kilimo cha biashara, kama sasa hivi biashara zetu tunazofanya zinatakiwa zitoke nje na sisi tuchukue kule nje kuleta huku nchini. Sasa hivi mipaka imefungwa, hakuna kitu kinachotoka wala kuingia. Hivyo wakulima wanapata shida sana kulingana na jinsi ambavyo wanatumia dawa nyingi, mimea yenyewe ni ya kununua, lakini inapofika pale mahali pa kuuza soko hamna. Pili, wanafunzi wetu waliokuwa wanasoma shule imetutatiza sana kwa sababu tunavyoangalia sasa hivi kama darasa la 4 na la 7, form 4 na form 2, wale ambao wangetakiwa sasa hivi wawe wako masomoni wakikazana, wako nyumbani. Namna ya kuwawezesha kushika yale masomo wasome vizuri ili waweze kufanya mitihani yao vizuri. Sasa hivi wako nyumbani, hatujui tutawasaidiaje. Kwa hiyo hata nalo hilo pia ni janga moja la Watanzania ambalo sisi tunaona kama vile linatuumiza. Lakini sasa pasipo kumuomba Mungu ili janga litoke, tutafanya nini? Sababu ile sio kosa la mtu yeyote, lile ni janga limesababisha wale wanafunzi wako nyumbani, namna ya kuwasaidia hatujui. Unaambiwa wakishakusanyika kikundi mahali ni kosa, wakifanya hivi ni kosa. Sasa tukiingia kwenye masomo wanayorusha kwenye mtandao, najua sio wote watakaoweza kupata yale masomo. Watapata baadhi wale wenye zile simu za tachi. Lakini sasa ambao hawana bado watakuwa ni changamoto kwenye masomo kama yale. Kwa hiyo sasa hatujui, tumuombe Mungu tu atusaidie ili na wale watoto watakapofikia kufanya ile mitihani yao ya mwisho waweze kufaulu pia vizuri.
Okay. Turudi kwenye swala la kilimo kwa sasa hivi, kwa sababu tukiangalia kama hizi cabbage zimeharibikia mpaka sokoni. Hii ni kwa sababu hakuna wanunuzi ama ni ugonjwa tu wa kawaida?
Mali yetu nyingi huwa inalimwa hapa, inatoka nje ya hapa Arusha. Sasa ukilinganisha hali iliyopo kwa sasa hivi kusema kwamba mteja anakuja kutoka Dar es Salaam wala wapi kuja kuchukua huu mzigo ni vigumu, kwa sababu hata yeye mwenyewe anawaza ataenda kuuza wapi. Kwa hiyo ndio maana unaona unaharibikia hapa. Hata mara nyingine tunaweza kutoa ikomaa ikaozea hapo na matokeo yake kulimia chini. Kwa hiyo mkulima kila siku anakuwa anapata hasara badala ya kupata faida.
Kwa hiyo hii cabbage sasa hivi haifai tena kwa ajili ya kuliwa na mlaji.
Kabeji inafaa iko vizuri, lakini sasa endapo itakosa mteja mpaka ule mwezi wa 5, tayari itakuwa ni hasara shamba lote.
Na hapa ilipo ipo tayari kwa
Hapa ilipo tayari iko tayari kwa kula, ni ya kupeleka sokoni. Ndio.
na zamani muda kama huu ilikuwa tayari mshaiondoa.
Tayari imeshapata mteja, ameshakuja kuweka oda, anapanga siku ya kuja kuchukua, anakata, anakuja na gari na wateja, anapakia, anaondoka nayo.
Soko limekuwa gumu kwa upande wenu. Mnatumia mbinu gani kutunza familia zenu kwa sasa hivi?
Kwa sasa hivi kwa kweli familia ni shida sana kuitunza, kwa sababu kama ulikuwa umeandaa shamba kulima mboga kama hii ili ikusaidie familia, ile mboga elewa ulitumia gharama, umekuja sasa uuze bei hamna, Mteja wa kununua hamna. Kwa hiyo inabidi tu familia, hata kama ulikuwa unajitahidi kuilea kwa vipi, inapata tu mgandamizo fulani ambao ni wa muda, ambao hatujui utaisha lini. Ila tunamshukuru sana rais wetu wa Tanzania John Pombe Magufuli kwa kuwa ameweza kujitahidi kuondoa umaskini kwa Watanzania wote, na kasi aliyo nayo najua umaskini lazima utatoka, hata kama ni hilo janga litapita na watu wote watapata hali nzuri kama rais anavyotutakia. Namshukuru rais wetu kwa sababu anajua kuna Mungu, lolote unalolifanya mtangulize Mungu, maana hata mambo yake yote anayoyafanya naye anamtanguliza Mungu. Kwa hivyo na sisi tukimtanguliza Mungu hakuna jambo ambalo litashindikana.
Unaitwa nani?
Mimi kwa jina naitwa Grace Joel Kitomari.
Grace Joel Kitomari ni mmoja kati ya wakulima Madira, na yeye malalamiko yake kwa sasa hivi ni kwamba mazao yanaharibikia shambani na hajui ni wapi watayapeleka. Nikiripoti kutoka Madira jijini Arusha, mimi ni Elijah Kitomari wa Lumen TV.
Lumen TV, mwangaza maishani mwako.